Is Coach Happy, Director of Lion City Football Academy. And concerning women footballers wanatakana kulipwa the same na male footballers, I think it's supposed even to be more, kwa sababu unajua mademu wana go through a lot, and I think everybody is going through the same practice, and I think pay should be the same. If it's not supposed to be the same, mademu wanatakana kulipwa more.
Yeah. Kwa majina naitwa Coach Moses Juma. And regarding your question, umeniuliza about if women footballers in Kenya should be paid the same or probably more kama their male counterparts. I feel like ina depend na uwezo wa club. If the club is capable of paying the women players as much as their male counterparts, then it's okay. Mimi sina shida na hiyo kabisa. Sema so long as wana deserve what they work for.
Naitwa Rachel Nanjala from Kitale, St. Anthony's Boys and Trans Nzoia Falcons, which inacheza Women NSL. Maoni yangu nasema wanafaa kulipwa more. Challenges women wanapitia kwa soka, hao wachezi darts, wanacheza football kama wale men, so lazima walipwe same money ama walipwe more money than wale men players juu wako na challenges mob. Sisi wenye tumekuwa kwa industry ya ladies tunajua challenges za wale mademu wanapitia, so wanafaa kulipwa more, si ati hata less ama same money, wanafaa kulipwa more than men.
Hi, my name is Charles Kinyanjui, Director of Bucks FC. For me, I think the opinion of having both gender paying the same is not valid, because I think it depends on the commercialization of each sport. If you look, the men's football at the moment contributes more in terms of money for sponsors and in terms of organization. So I think it would be not wrong for there to have more money in the women football, even though there's more viewers, there's more fans in the men's football. So in my opinion, if the women's football can grow and also they can attract fans, which can help them now have the same pay as the men's football. Thank you very much.
Ya, kwa majina naitwa Peter Okidi, coach mkuu Bucks FC. Kitu moja watu inafaa wajue, football ni biashara. Football ni biashara, na the moment unaona mtu ako na timu yake, huwezi dictate vile mtu atalipa wachezaji wake. Then ukiangalia, tukianza kusema wachezaji wa wasichana wanalipwa, men walipi, nini walipi, hiyo kidogo mimi naweza sema siwezi wekelea federation ati ndo inalipa teams. Kile inafaa ikue, the moment uko na team lazima utafute wafadhili ambayo wanakusaidia, alafu ile kidogo yenye federation pengine inaongeza, ndio at least tunaongezea hapo. Lakini tukileta hii debate ati wasichana wanalipwa, wanaume walipwi, kidogo hapo tutakuwa tunatoka kwa target. Mpira ni biashara. Kama uko kwa football, uko na team na hauwezi manage team, mi maoni yangu mi husema inafaa uachane na hiyo biashara, ingia kwa biashara nyingine.